Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Naam. Leo tunaanza juzu la ngapi? Hata mazaka la 24. Tunaanza juzu la ngapi leo? Imetofautiana? Ya juzu la ngapi? Hamim sio moja, Abdullah. Hamim sio moja, ziko hamim nyingi. Eh? Unakusudia juzu la tano kuanzia kuna binafsi. Ukianzia kwenye Suratul Nas inakuwa ni juzu la 7. 5, 6, 7 la 7. 24. Juzu la 24 pako takriban sura tatu. Sura ya kwanza inaitwa Suratu Zumar. Maana Zumar nini? Makundi. Allah anasema kwenye Qur'ani, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumar, watapelekwa makafiri kwenye jahannam vikundi vikundi. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watakokotwa watapelekwa ambao walimcha Mola wao kuelekea kwenye pepo makundi makundi. Na sura ya pili ni Suratu Ghafir. Maana Suratu Ghafir maana yake ni naam, kusamehe. Suratu Fussilat ndio inafuatia. Maana yake ni Suratu Fussilat, kuweka mambo wazi. Lakini sio sura ambazo tutazifasiri hizo. Huko nyuma tungali na sura fulani. So umefasiri jana Suratul Hajj kwa faida fulani fulani nzuri nzuri. Leo tutaingia kwenye Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun watakuwa Kiislamu, maana yake ni sura ya waaminifu. Iko na faida nyingi sana ambazo tushawahi kugusa baadhi, lakini ambayo huenda ikatuhusu leo ni mwisho wa Suratul Mu'minun. Allah tabaraka wa taala alipenda sana kutukumbusha sisi haya maisha yetu ya dunia, akatuambia kwenye aya 100, hata idha jaa ahadakumul mautu qala rabbi irji'un, mmoja wenu atakapofikiwa na umauti atasema Allah nirejeshe. Akiwa muovu inaeleweka kwa nini anasema rejeshe, lakini cha ajabu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na mtu mwema atajuta. Mtu mwema anajutia nini sasa? Azidishe. Kama ulikuwa umetoa sadaka ndogo, ukiona zile thawabu utatamani ungetoa kubwa. Kama umejaliwa labda kusimama sala ya tarawehe saa 1:30, saa 2, ukiona zile faida utatamani lau ingekuwa saa 3. Kama umewahi kufanya wema wote utatamani ungerejeshwa ukafanya maradufu. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talq, usizarau uzuri hata mara moja. Hata huyo uzuri ni yani kumtabasamia ndugu yako, yani huna la kumpa, lakini ukakunjua uso ukamchekea ndugu yako, Huyo uzuri na wenyewe usiudharau. Yaani maana yake ndio umeshindwa kumpa mtu kitu kikubwa, ukashindwa basi kumpa mtu kitu kidogo, basi na ule uso kumtabasamia ndugu yako ni uzuri, wala usidharau uzuri hata mdogo, maadamu ungaliki katika maisha ya duniani, la siyama hasa hasa katika hichi kipindi tuko yemo katika Ramadhani, tena kumi la mwisho, Ramadhani kumi la mwisho, tena usiku. Wanamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam eti kwamba alikuwa akifika haya usiku anaishi usiku wake, anaishi maanake halali. Kuishi usiku maanake hakuna kulala, yaani usiku hayafai kulala, unakuwa kwenye ibada, na anakaza kikoi chake na anaamsha familia yake, haiachi familia ilale. Na yenyewe inastahili kupambana na kutafuta akhira. Ingawa Allah kwenye Qur'an anatuambia walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, watakaoamini wakiwa kwenye daraja kubwa peponi tutawakutanisha na familia zao. Yaani ikiwa mathalan kama wewe ni mume uko na thawabu nyingi ambazo mfano zinastahili kufikisha kwenye Firdaus, lakini uko na mke wako thawabu zake zitamwacha kwenye pepo ile ya Naim mfano, au Jannatul Khuldi au Jannatu Adn. Inasemekana kama Jannatu Adn ndio daraja ya mwisho. Labda mke wako kwenye ile pepo ya daraja ya mwisho Adn, wewe kwenye Jannatul Firdaus ile ya juu, mke wako atapata ofa ya kwako, atapandishwa, japokuwa hana vitendo vya kumfikisha, lakini kwa sababu ya mume wake atapandishwa mpaka kule juu ni Jannatul Firdaus. Lakini pamoja na hivyo vyote, mtume anaamsha familia yake. Angeiacha tu akasema, nyinyi mtakuja kwenye daraja yangu mimi, angeacha kuamsha, lakini akakazia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye hadithi alipokea Imam Abu Daud, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan, Allah mrehemu mtu ameamka usiku akamwamsha mke wake, akakataa kuamka akamwagia maji. Na Allah mrehemu mwanamke amejaliwa kuamka usiku akamwamsha mume wake akakataa kuamka akamwagia maji. Yeah, yani subhanallah, Mtume anamwombea rehema mtu kama huyo. Kwa hiyo ikiwa ni siku zingine za kawaida, vipi kwenye Ramadhani? Vipi kumi la mwisho ambako kuna usiku wa cheo Lailatul Qadr? Allah atuwafikishe kuudiriki usiku wa Lailatul Qadr. Na kusema kuudiriki ni mtu kujitahidi siku zote 10 kufanya juhudi katika ibada. Subhanallah, mtu unajikutanaga Allah anakukinga na mabalaa, sio kwa utashi wako wewe, lakini ni kwa sababu ya baadhi ya mambo ulidiriki, miongoni mwao pakiwa Lailatul Qadr bila kujitambua wewe. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaendelea na tusimulia akasema, mtu atakapojiliwa na umauti lazima atajuta, awe mwema awe mbaya, na atasema e Allah, nirejeshe ili nifanye vitendo vizuri ambavyo nimeacha. Allah atamwambia kalla, hapana, hapana, hakuna kurejea tena. Atakayekuja huku hakuna kurudi kule. Subhanallah, yani sisi katika hizi siku tuko katika siku ambazo biashara ya peponi imeshushwa bei, kama jinsi inavyokuwa mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka wanashusha vitu bei, watu wanakuwa wanapopia kwenda kurangua, wanaenda kununua. Sana huu wakati wa Ramadhani biashara ya akhera ya peponi imeshushwa bei. Yani maana yake sala yako ya sunna haiko sawa sawa na siku zingine. Jambo lako la faradhi ndio sisemi. Kwa hiyo mtu asipuuzi, mtu asichoke, ni ayamu maadudat, ni siku za kusabilika. Kisha katika aya ya 112 Allah akatuzungumzia hali yetu sote tutakapofufuka. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin, tutajuana tutakapofufuka, tutaonana, tutajuana. Umetoka kwenye kaburi lako unamuona, mama huyu, baba huyu, kaka, dada, Mke, mume, tutajuana, isipokuwa sehemu tatu. Sehemu gani hatajuana? Kwenye mizani, kupewa vitabu, itatoa shingo. Sehemu tatu hizo umezihifadhi, barakallahu fik. Hizo ndio sehemu ambazo watu hawatajuana. Hapa ikifika wakati wa hisabu, kupewa kitabu kwa mkono wa kulia au kushoto, mtu akili zinaruka. Unamwona mama yako, baba yako, haumjui, ni wewe kukuona ona, lakini sikukumbuki hivyo. Kwa hiyo watu watakapofufuka watajuana, wataulizana, kwa sababu annasu yubathuna ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa kwa yale waliokufa kwayo na zile ardhi ambazo walizozikwa kwazo. Kuna maneno yanasemekana kwamba eti mtu anakufaga kwenye ardhi ambayo udongo wake umechukuliwaga wakati wa kuumbwa. Yaani maana yake Allah tabaraka wataala alimtumaga malakul maut kuchukua udongo, akawa anachukua chukua na zoa. Sasa pale penye udongo wako ulizolewagwa, hapo ndipo utarudiwa. Kwa hivyo Imam Qurtubi ameandika hivyo, lakini hamna dalili sahihi. Ni sisi kuzingatia kwamba tutakapofufuka tutajuana, na gisi peulizikiwa ndipo utafufuliwa na mtu ambaye yuko jirani yako, na lile ulikufa kwalo ndio utafufuliwa kwalo, na watu wataulizana. Allah atunukulia hapa, mmeishi duniani miaka mingapi? Qalu labithna yawman au ba'da yawm. Watu wote watakubaliana kwamba tumeishi siku moja au kipande cha siku. Yaani umri wa duniani utaona kama ni mdogo sana, ni kama tu usingizi. Usingizi ukiamka asubuhi unaona kama ni saa ndogo, lakini ukikaa usiku ukakaa macho unaona saa haziendi. Usingizi unakupana, unajikaza, lakini saa haziendi. Lakini ukilala ghafla tu umeshtuka asubuhi. Na sisi hapa tulivyo, mtu hujui, unaweza kutoka hapo kwenda kulala ukajikuja kujishtuka asubuhi ya siku ya Kiyama. Yaani umetoka hapo unalala, mimi niko ni tarawih, unashtuka unakuta uko siku ya Kiyama. Na hii ni dalili kwamba wanadamu tuko kwenye hatari, tuko katika hatari kubwa sana wallahi, kwa sababu hujui ni siku gani utakufa na hujui ni siku gani hautaamka. Kwa hiyo inabidi watu wawe wanajiandaa sana, kwa sababu Allah tabaraka taala hakutuwekea kujua ni lini, na anayekufa si mzee tu wala mgonjwa, anza kufa kijana mdogo mbichi mwenye nguvu. Na ndio maana katika suratu Ghafir kuna aya imeathiri, Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min turab, alikuumbeni kwenye udongo, thumma min nutfa, kwenye vitonya, thumma min alaqa, kwenye kipande cha damu, thumma yukhrijukum tifla, kisha tayari mkajikutana mko watoto. Kila mtu alipitia utoto, utoto wetu tuukumbuki, ule utoto kabisa wa kunyonya. Thumma litabilughu ashuddakum, kisha mkawa wenye kukaza, mkawa vijana. Thumma litakunu shuyukha, kisha mkawa wazee. Lakini Allah anasema minkum man yutawaffa min qabl, kuna ambao wanakufa kabla ya kuwa wazee. Kuna watu wanakufa kabla ya kuwa wazee. Kwa hiyo hii aya inatupa mazingatio kwamba tuwe tunajitahidi kujiandaa kila siku. Usiseme nitajiandaa kesho, usiseme nitajiandaa kesho, kwa sababu haujui kama kesho itaifika. Wako watu ambao watalala asubuhi yao ni siku ya Kiyama. Ndio Allah anaendelea anasema, baada ya watu kukubaliana kwenye uwanja wa Kiyama, hakuna ubishi, watakubaliana tumeishi kipande cha siku au siku. Qala illa bistum illa qalila, akasema fasali al-adin, waulizeni wenye wajua kuhesabu, watu wa mathematics, tumeishi duniani miaka mingapi? Na watu wenye kujua watasema la, inaonekana tumeishi kiwango kidogo. Kisha Allah akafanya tukumbusha, akatuambia afahsibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, msizani kwamba tumekuumbeni kwa upuuzi, kwetu hamtarejea. Sio kwa upuuzi. Kwa hiyo tuko Kiislamu, zipo aya mbili kwenye Qur'ani nazikumbuka, zinatuambia kwamba atakayekufa hakuna kurudi. Katika sura Yasin Allah tabaraka wa taala akatuambia hivyo.
Awalam yarau kam ahlakna qablahum min alquruni annahum ilayhim la yarji'un, tazameni wenye tulihilikisha kabla yenu wamerudia. Huenda mtu uliwahi kuishi na mtu ambaye alikufa mwenye haiko hivi sasa, labda uliishi na baba yako unamuona kabisa kwa jicho, mama yako unamuona kwa jicho, au babu yako kwa jicho kabisa, mnashikana, mnampa mkono, mnasalimiana, mnachekana, mnachekea, lakini leo hayupo. Alipokufa umeathirika sana, lakini kadiri siku zinavyoenda unasahau. Na ndio kisi Allah ametuumba si wanadamu kwa kusahau. Kwa hiyo inabidi mtu mwenye busara ni yule ambaye hatusahau akafika na zamilia akakata kamba. Usisahau ukafuna kata kamba, inabidi uishi kama kuku mpya. Kuku mpya haikosi kamba mguuni, yaani inakuwa inachezea chezea pale pale karibu ya kamba. Ukitoa kamba inapotea, ni mpya. Kwa hiyo na sisi duniani inabidi tuishi kama wapya, kama jinsi Mtume alivyosema, kun fi dunya gharib, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au abiri sabili au mpitaji wa njia. Kwa hiyo watukufu wa Islam, al-amru khatir, mambo ni mazito na mwanadamu yuko kwenye hatari. We maadamu uko katika hii dunia, jua tuko uko kwenye hatari, ndio inabidi ujipange kila siku, maana haujui siku gani utakuja kuondolewa. Na aya nyingine katika suratul Anbiya, Allah tabaraka taala kazungumza hivyo kwamba atakayekufa hakuna kurejea. Na ndio maana watukufu wa Islamu mashahidi nasema kwamba wanapokufa Allah anawapa neema, wanaingia peponi. Lakini kabla ya kumalizia, namalizia hiyo pointi, nataka niulize swali lidogo hapa. Kuna watu ambao washaga ingia peponi kama nani hivi kwa peponi? Kuna watu washaingia motoni kwa sababu zipo dalili kwanza watu walikufa wakiwa watu wema wanakuwa wapi? Wanakuwa peponi, wanakuwa wapi sasa? Mbinguni. Nafsi zinakuwa peponi, lakini mwili uko ardhini. Na panakuwa maambatano ile nafsi jinsi inavyopata neema peponi ndio jinsi na wewe unapata neema kwenye kaburi lako. Kwa hiyo mwanadamu anapokufa anapata neema kwa mwili na nafsi, na anapata adhabu kwa mwili na nafsi. Kivipi? Mbona tunaona mwili umeoza, umegeuka udongo? Ndio tunaulizana hivyo, na hiyo ni swali la maajabu sana ambayo tunajiuliza. Kabla ya TV hivi kweli ile swali linaweza likaja? Kabla ya TV kwa naelewa, lakini TV shakuja. Unamwona mtu shaka kufa, unamwona TV. Tena kwenye kaburi lake ukienda unakutana shaoza, lakini unamuona kwenye TV. Si inawezekana? Lakini wakati wa Mtume swalla salam angeambiliwa na atakujaga siku atakuwa kitu kadogo, watu wanamuona aliyekufa, atakataa. Angekataa wabishi. Na leo na sisi tunaulizana, aje mtu alikufa anaadhibiwa na ameshaoza? Tunaulizana, tunamuuliza Allah. Na hii ni ajabu. Ndio maana Allah akasema kwenye sura Yasin, awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun, mwanadamu tumemuumba lakini atubisha, anambisha Allah tabaraka taala. Shuhada Allah atawaneemesha katika neema ambazo wataneemeshwa, nafsi zao zitakuwa peponi, lakini hazitokuwa zinatembea hivyo hivyo, zitawekwa kwenye viwiliwili vya ndege ya kijani. Hizo ni nafsi za mashahidi tu. Ama watu wengine ambao si mashahidi wakijaliwa kufa ingia peponi, nafsi zao hazitokuwa kwenye vijumba, zitakuwa hivyo waziwazi. Na hiyo ni karama Allah tabaraka taala aliwakirimu mashahidi. Hiyo ni karama ambayo Allah amewaruzuku mashahidi. Zile nafsi zao zitakuwa zinatembea peponi popote watakapo, na kila mtu atatembea popote atakapo, lakini tofauti ya shahidi na mtu wa kawaida, nafsi ya shahidi iko kwenye kwenye mwili wa ndege ya kijani, lakini nafsi ya mtu alikuwa si shahidi itakuwa hivyo hivyo. Sasa mitume wenyewe watakuwa hivyo hivyo, watakuwa kwenye ndege au watakuwa kwenye ndege? Mashahidi watakuwa kwenye ndege, mitume sidiqin, mitume na sidiqin ni bora kuliko mashahidi. Wao ni aula, japokuwa kuna dalili, wao ni aula waingie katika hilo jambo. Kwa hiyo mashahidi watamwambia Allah tabaraka, Allah atamwambia mashahidi, tamanini mtakalo ni wapeni hivi sasa. Watasema hivi, tunatamani uturudishe duniani twende kuwahadisia wenzetu wawe kama wamesadiki kwa toba. Yani twende sisi wenyewe duniani tuambie bana, hii mambo ni mazuri, acheni mchezo. Kisha Allah, ili usione kama tunapenda dunia, kwa tunakupa tena. Sasa tuende tuwashuhudishe. Ndio maana hata kwenye sura Ali Imran Allah tabaraka taala akasema hivyo, akasema kwamba wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, msizani kwamba waliokufa kwenye njia ya Allah ni wafu, hawako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Farihina bima atahum min fadlihi, wanafurahi kwa yale ambayo Allah aliwapa kwenye fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, na wanatoa busha kwa wale ambao hawajakutana nao, wasioni uoga kufa. Yani usioni uoga kufa, wenzako wameibuka neema, lakini tutakubali. Inasemekana kwamba hii aya imeteremka kwa sababu ya jamaa mmoja anaitwa Abdullah ibn Haram. Huyu mzee imefika usiku kabla ya vita ya Badri, akamwambia mtoto wake Jabir, kesho mimi ndo wa kwanza kufa. Anasemaga albala'u muwakkalun bil mantiq, kifo cha mtu kuna wakati kinatamkwa kwenye ulimi. Anamwambia mimi si wakurudia hapa, na arudi. Anamwambia huu ndio gari wangu wa mwisho. Unakuwa mwisho kweli. Albala'u muwakkalun. Usiseme yule mtu alikuwa anajua elimu ya ghaib, anajua elimu ya ghaib, lakini kifo cha mtu kuna wakati kinakuwa kwenye ulimi. Akasema hivyo, mimi ndio wa kwanza. Akamuhusia Jabir, akamwambia nitakapokufa kuna fulani wa fulani wa alani wa ndai, kwa hiyo wapelekee pesa yao. Alikuwa yuko na watoto mabinti wa 10 na kijana mmoja Jabir. Kama nakuhusia kwa wadada zako hao. Iliyofika vita ya Badri ya Uhud, afwan, alikuwa ni mzee ashakuwa kikongwe, ana nguvu, yani maana yake ilikuwa inaonekana wazi kama anaweza takafa kabla hata upanga hujamfikia. Akajifia zake, na alifika kweli, akawa ni wa kwanza kwanza akafa hivyo. Alipokufa Jabir akachunga wadada zake na akalipa yale madeni ya mzee. Na hapa tupata faida ya Islam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, asisubutu mtu kulala siku tatu au siku mbili, afwan, yuko na kitu cha kuhusia siusi. Watu wengi tuna madeni lakini hatuandika. Watu wengi hatuhusii, haujui utakufa lini. Unaweza kufa unafika kaburini, deni za kutokea puani. Unataka umfahamishe fulani akulipia, utamfahamisha aje? Hiyo karama sio kila mtu anaipata. Kweli mtu anakufa anaweza kumuotesha aliyekuwa hai, lakini inaomba karama, inaomba imani, inaomba ucha Mungu mpaka ujaliwe na Allah hilo. Sasa huyu Abdullah bin Haram akapewa karama na Allah tabaraka taala, akamuotesha mtoto wake, akamwambia bana, vita ya Badr walikufa Waislamu wengi sana, walikuwa wanawazika wawili wawili, watatu watatu, wanamtanguliza mwenye anashinda Qur'ani wote. Na yeye mzee Abdullah bin Haram kazikwa na mtu mwingine. Akamwotesha Jabir, akamwambia mtu mwenye nimezikwa naye ananisumbua, ndio nitoe. Jabir akaona ni ndoto ahlamu naim, ndoto za upuuzi. Akaota tena mara pili, ndio nitoe. Akaota mara tatu, hawala kumuuliza hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema ndoto mara tatu, sio kawaida. Akaenda akamzikua baba yake. Ilikuwa ni baada ya siku takriban 21, Imamu al-Bukhari anaandika. Akamkutana mzee wake, hajaoza wala hanuki, Allahumma sehemu tu ya sikio ambapo alikuwa analalia ndio palikuwa dosari kidogo. Akamtoa, akamnukuu, akamweka sehemu nyingine. Akaona ajabu, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa alimuuliza Mtume, akamwambia Mtume, mimi baba yangu ameniotesha kadhaa kadhaa, nikafanya hivi na hivi, inakuwa vipi?
Mtume akamwambia ilikuwa ni ndoto ya ukweli. Mahali shahidi huyu Abdullah bin Haram ndiye ambaye Allah tabaraka alimwambia tamani, tamani upewe, akasema natamani unirudishe. Yani Allah ashampa uwezo wa kuotesha, sasa anatamani arudishwe aje kuhadisia watu wa duniani. Allah akamkatalia, akamwambia nitafikisha maneno. Jibril teremka na aya katika sura Al-Imran, tunasoma kila siku, lakini maneno ya Allah tunayasoma sisi tunaona kama hatuwekii nguvu, lakini angekuja mtu, wanadamu ndio tabia yetu hiyo, wanadamu kusikia huwa hatuathiriki sana kama kuona, na ndio maana hata Allah akatusimulia hiyo kwenye sura Taha, tumekigusia hicho kisa. Musa alipoambiliwa na Allah, watu wako wanafanya shiriki, Musa alikasirika tu, lakini alipofika kaona wanafanya shiriki kweli, alifanyaje? Katupa Taurati, kitabu cha Allah, na akamminya mkubwa wake Harun, tena mtume wa Mungu namminya. Kumminya shehe ni majanga, mtume sasa unamminya mtume. Kwa hiyo ulama wanakuambia kwa nini pale penye Allah alimwambia hakutupa Taurati wala hakuathirika sana? Kwa sababu ni kusikia tu. Allah alimwambia wamefanya shirki, akasikia, lakini alipojionea aliathirika. Na ndio maana hata wewe kuna wakati imani zako kupanda kwa kuona baadhi ya watu wa karibu walikotoka. Una mtu wako kabisa wa karibu, mmecheka naye, mmefurahi naye, akafa ghafla. Unaonaga na mimi nakunwa kufuatia, nitakwenda. Imani inakwenda kupanda, kwani kwa sababu umesadiki kwa toba, umejionea. Na ndio maana Waarabu wakawekaga neno, wengine wananukuu kama ni hadithi ya Mtume, laisa al-khabaru kal kukhabarisha sio kama kukhabarisha sio kama kujionea. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Allah akamwambia Abdullah bin Haram, usijali, sisi tunawafahamisha watu duniani. Zikashuka aya kwenye sura Al Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii fadhila sio kwa mashahidi tu, bali na wanadamu tujitahidi tupambane ili tuone kwamba tutakufa Allah tabaraka wataala ameturidhia. Katika dua zetu tumeomba Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljudham waljunun, na kwamba ya Allah tukinge na ugonjwa wa kuambukia na mwenda wazimu, wa min sayyi lasqam, magonjwa mengine yote. Allahumma inna na'udhu bika min daraki shaqa, na kwamba usitupe maisha ya waovu, yani unaishi duniani uko na stress, unaishi duniani una yani maana uko katika, unaona kama wewe hauko karibu na Allah, unaona kama uko mbali na Allah. Allahumma inna na'udhu bika min daraki shaqa wa su'il qada, na tunakuomba utukinge na kutupangilia vibaya. Allah ndiye anapanga kila kitu, usitupangie vibaya. Su'il qada wa shamatati al-aada, e Allah tunakuomba utukinge kutofurahi maadui. Na kutofurahi maadui maana yake ni wewe unapata musiba, adui yako anakucheka. Shamatati al-aada wa khaybati raja, e Allah tunakuomba utukinge na matarajio mabaya, tunakuomba utukinge na matarajio mabaya. Allah tukubali dua yetu na tupe Lailatul Qadr na tupe mwisho mwema na tujalie tuishi duniani kwa khair na baraka na fanaka, na siku yetu nzuri kuliko siku zote. Hiyo ni siku ya sisi kukutana naye. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Naam.
Ile hadithi ya ilikuingia kaburini wanakuja mpaka na nini natoka leo ndani ya miaka mwanzo yanakuwa mipakia maziwa yamepakia wapi kama nimekufa na miaka 100. Kwanza hiyo hadithi ni sahihi.
Mimi sijui kuhusu eti maziwa mama yako yanatoka, mimi sijasikiaga hiyo.
Eti kaburi
Hata takhtalif adla'uhu, hadithi nasema mpaka mbavu zinaachana.
mpaka maziwa na
Hadithi nasema mpaka mbavu zinaachana, ama maziwa yanatoka, hiyo sijui. Labda inaweza kuwa ni asalibi, inaweza kuwa ni lugha za Uswahilini.
Zile mbavu zitasema kaburi kubaya, alafu mbavu zipishane.
Ipo hadithi nasema kila mtu akiingia kaburini mwake kaburi la mfinya. Kisha kuna kipande ambacho si sahihi kinasema lau naja minha ahad la naja lakana Saad ibn Muadh, angeokoka na mfinyo wa kaburi yoyote angekuwa Saad.
Saad bin Muadh, ndio ile Saad bin Muadh. Watu baadhi ya watu wanasema ni Saad bin Waqqas, Saad bin Abi Waqqas, ni Saad bin Muadh. Kuna ile hadithi mashuhuri sana imezagaa kwa ndimi za khutbana, ni hadithi sahihi isemayo kwamba ihtazza arshu rahman limauti Saad, imetingishika arshi ya Allah kwa kufa kwa Saad. Watu wajua ni Saad bin Waqqas, sio Saad bin Waqqas, ni Saad bin Muadh. Kwa sababu Saad bin Waqqas alikufa baada ya Mtume na huyu amekufa wakati wa Mtume ni Saad ibn Muadh. Huyu Saad ibn Muadh alikuwa ni kiongozi wa masahaba wa Madina, na yeye ndo alimkaribisha Mtume Madina. Walipomtema Quraish, alifika na yenda akamwambia Mtume, njoo kwetu tukukaribisha, haina neno. Na ndio ule ambaye wa Quraish walimlaumu, kwa nini unawapokea hawa waliotukhalifu? Yana Abu Jahl akamwambia Abu Jahl, Mtume alisema, akamwambia Umayya, Mtume alisema watakuua hawa. Pesa hicho cha Saad alikuwa ni mtu mwema, lakini kusema ati maziwa yanatoka na sijaona. Imamu Qurtubi amejitahidi kwenye kitabu chake kimoja alikiandika kiitwacho At-Tadhkira, yani anazungumzia mambo ya mauti yote, kila kitu cha mauti. Kama unasikia watu wanazungumza habari za mauti au vingi kuhusu mauti, walitoka kwenye hicho kitabu. Hata zile hadithi tunasikia eti mtu kifa unaletewa hali yako yote ulifanyayo. Unapo hivyo unakufa unakata roho. Unaonaga jinsi ulivyotoka kwenye tumbo la mama yako, unakumbusha vyote, jinsi ulivyokuwa unanyonya, jinsi ukaacha kunyonya ziwa, ukawa ndo unakuwa mkubwa, unaonaga yote mpaka mwisho pap. Kama jinsi unaweza zamani tulikuwa tunarudisha, unakimbiza mbele nani sinema, unakimbiza sinema mbele, unaona hivyo ndio jinsi na mtu ataona atakapokufa. Hayo yote ameandika Imam Qurtubi yote. Kwa hiyo kusema kama mtu atatoka maziwa, hiyo si juu, labda mbavu.
Nilikuwa naulizia hivi ile hukumu nafsi za mitume pamoja na maswahaba yenyewe itakuwa
Kuhusu nini?
ikiwa kama nafsi za shuhada zitakuwa katika ndege
Na mitume na masidiqina watakuwa kwenye ndege
wote.
wote, yani watatu, mitume na wakweli na mashuhada. Wenye hata kwenye ndege ni watu tu wema, mathalan mtu ulifia kitandani au uko mwema mashaallah, lakini haukuwa shahidi, haukuwa mkweli sana, haukuwa mtume. Nafsi zetu zitakuwa peponi zinatembea tembea tu, hazina mwili.
Hiyo kwa sema nafsi ya peponi kabisa, Mungu asema yeye hamna kitu cha pepo. Yaani cha duniani hakiruhusiwi kuingia peponi wala kuona pepo.
Allah tabaraka wataala anasema, Mtume anasema swalla sallam, hakuwa eti kwamba peponi yenye yako peponi jicho lijawahi kupata kuona, sikio lijapata kusikia na nafsi haijapata kujifikiria. Hiyo ni vitu ya kidunia, ya dunia. Lakini ukishakufa mtu tena huko duniani.
Sasa mimi sehemu eti mtu akija kama ni nafsi watu wa wema wanaenda wambao wanaenda.
Iliyin ni pepo, sijini ni moto. Ile hadithi ndefu, akifa mtu mwema wanakuja malaika bidul wujuh, nyuso zao nyeupe. Mtu kwenye sakaratul maut unaanza unaona viumbe wazuri, unakuwa unafurahia kufa. Ndio maana mtu akasema atapenda kukutana na Allah, Allah atapenda kukutana naye. Pale penye sana maiti yeye kwa kwenye furaha, mume ndugu yetu tunatamani atoka, mnaanza kulia hapo, mwenzenu anaenda kwenye furaha. Roho yake inachukuliwa na malaika, wanaipeleka ile nafsi, inafunguliwa milango, inakuwa inanukilia vizuri perfume mpaka peponi ndani. Iliyin. Na nafsi ya muovu, Allah tulinde na tukinge, inatolewa inakuwa inanuka, malaika wote wanaikataa, wanaishimanga. Ikifika mbinguni inakataliwa kufunguliwa milango ya mbingu. Allah kanukuu kwenye suratu, akasema kwenye suratul Hajj kwamba fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Ile nafsi haingii mbinguni. Kama ingii mbinguni ndio wapi? Ndio nafikiri inaenda kule chini, kwa sababu inasemekana kama moto huko kwenye ardhi ya chini, ndio sijini pe ipo moto wa chini pepo, lakini iko mbinguni. Kwa hiyo ukikataa kuingizwa peponi unaingia Moto. Allah atulinde na tukinge.
Na ni tendo gani linaweza likakusaidia kama hizo daraja
Kupepe kuko mbinguni.
Za unataka nani nafsi yako iwe kwenye mwili wa ndege peponi. Ni kufa shahidi, kufa shahidi kwenye jihadi ya ukweli, au hata shahidi pako shahidi wa duniani, afwan, pako shahidi wa akhera, hapana wa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi alitaja mashahidi wa saba wa duniani, wa akhera, hapana duniani. Wa kwanza mchaga wasikia hao.
Wow.
Mtu alikufa kwa ugonjwa wa tumbo,
Mtu
mtu akufa baharini, kwenye ukuta, moto,
kwenye na
akisasi jo tumbo, akisasi jo tumbo. Kweli. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almabtun shahid, aliyekufa kwa tumbo ni shahid, walghariq shahid, na aliyekufa kwa kuzama ni shahid, na aliyekufa kwa kuungua ni shahid, na aliyekufa kwa taun, ugonjwa wa kuambukia ni shahid, na kuangukiwa kwa ukuta shahid. Lakini sikumbuki kama amesema na mimba akamfarikisha baina mimba na tumbo, sikumbuki, inaweza kuwa ipo lakini sikumbuki.
Kwa swali walikuulizaga kwa mwanamama mmoja ambaye alikuwa katika kizazi, kutoka kizazi, wakakuulizaga ile swali.
Bila shaka mtu akifa na mimba anaingia, lakini sasa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfarikisha na mwenye kufa na tumbo? Kwa swali, lakini anaingia kwa sababu mtu akifa na mimba ni tumbo. Sasa hao mashahidi hao wote hawa na wenyewe watakuwa nafsi zao zitakuwa kwenye ndege.
Kwa sharti kama ulikuwa nasali kwa kama ulikuwa kwa shahidi kwa usali
Ukifa shahidi uko mwema, si kama kafiri. Kafiri wanakufa hasali, wewe anaingia wapi? Na wako makafiri wangi. Ukifa shahidi maana yake ukifa katika magonjwa ni sharti uwe mtu mwema. Uwe mtu mwema Muislamu, unafanya khair, ndio unaingia katika ushahidi. Lakini ukiwa uko muovu hamna faida. Na ndio maana mtu mmoja kuja kwa Mtume swalla salam akamwambia hivi, nikifa shahidi naingia peponi? Naam. Allah samehe dhambi zangu zote? Ndio. Akamrudia Mtume, nataka uniambie vizuri na watu wako makini, nakufa shahidi nasamehewa dhambi zangu zote? Mtume akamwambia ndio. Narudi mara tatu, naingia peponi, dhambi zangu zote nasamehewa? Ndio. Naenda. Alipoenda Jibril akaja mbio mbio kwa Mtume akamwambia, umesahau deni, muite. Mtume akamwambia yule jamaa, muiteni, muiteni. Akaitwa. Akamwambia, isipokuwa unasema dhambi yako yote isipokuwa deni. Jibril ameniwahi mbio mbio kutoka mbingu zote saba, akaja kuniambia isipokuwa deni. Kwa hiyo shahidi huyu ni yule shahidi wa vitani, sio wa tumbo. Mtu anasema akifa na tumbo anasamehewa dhambi yake yote. Huyo inakuwa ni tatizo huyo. Kusema uwe shahidi ni mpaka ujitahidi na ufe katika magonjwa. Wallahu a'lam, na Allah ndio zaidi.
Sasa nafsi ya mtu mwema inakuwa yuko kwenye ndege anashindikizwa na malaika, iko na pato nafsi ya mtu
Naam. Naam, baba. Allah akujalie miongoni mwao na sisi sote.
mwema.
Amin.
Lakini sasa kama walikuwa walikuwa shangai
Walikuwa lugha jua nini?
sababu watu wengine watashangaa si pazuri washapakuaga
Ni kama mfano Abdullahi. Ni kama mfano hivi wewe uko zako Afrika ukaota Ulaya. Unaona gisi ni pazuri na nini? Ukija Ulaya hutashtuka. Abdullahi hatashtuka.
sababu
Ukaota.
aha, nikaota ilikuwa sasa nimeona, lakini nimeota.
Hata ukiona MTV mathalan Umarekani unaona ile marosha na nini na nini. Ukienda sasa ukashuhudia kwa Toma, lazima utashtuka, utaona maajabu. Hautakuwa sawa sana yule mwenye hajawahi kuona, lakini utazidi kushangaa. Na ndio watu wenye watakuwa, yani maanake hizi zile neema za peponi na adhabu za motoni kwa mtu alikufa ni kama ndoto,
Wale Warundi kutoka milimani
wanakuwa wana ewe.
unaona mataji kwa juu hapana, lakini kisha zoea na katika kawaida
Mimi nakumbuka zamani Mvile walipopatengeneza vizuri, kuna mmoja alikuwa hajawahi kuingia Mvile, akabaki anazubalia tu, tunatembea naye mpaka akajigonga kwenye sehemu, piga kichwa sehemu. Kwa nini? Kwa sababu ya kujionea kwa jicho. Kwa hiyo peponi ni zaidi ya fikira. Daraja ya sidiki, usisemagi uongo, usisemagi uongo hata siku moja. Yaani hata kama hapo unaona la hapa kama hapa ni lazima niseme uongo, hapa ni dharura. Wewe usiseme uongo, hata ile dharura usiseme uongo.
kitu na
Si unataka sidiki, sema ukweli, pasua.
amekuweka bunduki hapa
Kama hutaki kuwa sidiki sawa, hapo unaweza ukatema cheche za uongo.
kule kujitetea katika
Haya, hapo basi unaweza unatafuta basi ili ushahidi labda, lakini ile sidiq ile ni watu wadogo waliibuka, ni watu wadogo waliibuka, yani maana yake wanasemaga ukweli tu, na akisema uongo labda ni ule uongo yani hakupangilia.
Na kweli.
Kuna wakati mtu anakutana umesema hukufikiria, unakutana umesema uongo, anafika anajibainisha, bwana, hapa samahani, nimekuwa nimeteleza, nipiga pancha hapa, nimesema uongo. Leo sisi tunaogopa, nikienda kumwambia mtu hapa nisema uongo, ataniona la, kumbe anakuwa muongo huyu. Kwa hiyo acha nibakie vile vile, nitakufa nalo kifuani. Kwa hiyo ndio Siddiq. Sehemu tatu anaruhusiwa kusema uongo. Hizo sehemu tatu haziingii katika usiddiq, hizo haziingii, lakini ni ule uongo mwingine wa kujitetea wewe. Hata tauria haingii katika haikuvunji kwa Siddiq. Na hiyo Siddiq, kwa hiyo Siddiq inabidi uwe nakubali kila kitu.
Nilikuwa niko na swali.
Kusema Siddiq, kila kitu cha dini wakikwambia unakubali, hata kama kinakushinda shida kufanya, lakini ukikubali kwanza. Naam.
Nilikuwa na swali kwani umeomba Allahumma innaka afuwwun fa'fu anna. Jinsi nilivyosikia kwa mashehe wengine, hiyo hadithi inasema Aisha mama alikuwa ameruhusiwa kupata Lailatul Qadr, dua gani? Akasema Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, hakuweka hiyo karimu. Sasa mashehe wengine wanasema kwamba sio lazima, sio yani sio vizuri kuongezea hiyo karimu au kuongezea maneno mengine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba hiyo dua hakuongeza kitu chochote, na Mtume alikuja dini imekamilika, na Mtume kama alisema neno sio la yani haipashi mwanadamu kuongeza neno lingine. Sasa nilikuwa nataka unifafanulie Sheikh Amini umeomba hiyo dua kuongeza karimu, au unatofautiana na mashehe wengine kuhusiana na hilo?
Aslan kwenye masala ya adhkar, ikiwa ni pointi ya adhkar, hapa haijuzu mtu kuzidisha lile Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitumia. Ikiwa ni dhikri mathalan zile zilizopangiliwa kwenye muda fulani, mathalan kama zikri za asubuhi mfano, za jioni, haifai mtu kuongeza zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosoma. Lakini ulama wakatofautiana kuhusu zile dhikri ambazo hazikupangiliwa nyakati, zile dhikri ambazo hazikupangiliwa nyakati, ulama wakatofautiana. Na kauli sahih insha Allah, al-amru fihi saa, jambo limerahisishwa kwa ushahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye witri alikuwa anasoma dua fulani. Ingelikuwa kwamba ni makosa kuongeza zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingelikuwa haijuzu kuomba dua zaidi ya zile zilizokuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye witri. Zimenukuliwa dua za Mtume alikuwa anaomba kwenye witri, Allahumma ihdina fi man hadait, na dua nyingine Allahumma rabbana qasim lana min khashyati, lakini tunaongeza zingine. Kwa hiyo habari za dua mambo yanarahisishwa. Na hiyo katika Allahumma innaka afuwun karim, ukiongeza karimu haina kosa, labda ikiwa ni ile sehemu ambayo ni dhikri ilipangiliwa wakati wa kwake, lakini kwenye witri mtu amerahisishiwa kuomba dua atakazo nzuri nzuri azidishe. Kwa hiyo haitakuwa ni bid'a, na waliosema kwamba sio bid'a ndio inavyodhihirika, wallahu alam, haki iko pamoja nao. Sheikh Albani yuko katika watu ambao anaona hata kwenye ule mukaddima Allahumma mukaddima unataka na Allahumma au innal hamdalillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
Wanastahili.
Hiyo anastahili mtume kwa kuomba hata siku moja. Sheikh Albani anasema kama ni bid'a, lakini ulama wengine wanasema hapana.
Wengine wanasema
Ulama wengi wanasema kwamba hapana, kwa sababu mtu mukaddima unastahili kuweka unataka kuboresha unastahili.
boresha.
Kwa hiyo inavyodhihirika ni kauli ya wengi. Wengi wanasema kwamba hizi dua ambazo mtume hakuzibagua inajuzu uboreshe, na hii Allahumma innaka afuwun karim, jumhur wanasema kwamba inastahili kuboreshwa, na ndio kauli ambayo ina nguvu insha Allah.
Shukrani.
Afwan, afwan.
Sasa Sheikh, ule umesema Abdullah bin Haram
Naam. Naam.
ni wawili, kwa sababu kuna kisa uliwahi kutoka kuona kule Arafa, ukaanzia kwa kusema kama mimi naona kama nitakufa mwanzo,
Naam, naam.
kweli akafa mwanzo.
Naam.
Lakini zungumzia kama alimwotesha mwana mtoto wake kama mwili wake umekaa karibia maji,
Aha.
mwili wake ukatuka kufikia nafasi ya maji. Nitoweni hapo basi, mwili wangu siko vizuri. Na huyu amesema kama kwa wawili akawa tena ni wawili au ni yule.
Ni mmoja, Abdullah bin Haram ni mmoja. Sema tu kuna wakati mashuhada wa Uhud na yeye akiwa miongoni mwao. Fasi pia walikuwa ni fasi ilikuwa ni chini chini pako fasi ya maji. Maji yakaja yakawazikua. Baada ya miaka mingi, ilikuwa ni wakati wa matabi. Wale wenyewe walikufa mwaka wa pili, ikaja kuwazikua mwaka wa 80. Miaka ya 80 waliwashuhudia matabi wakasema tuliwakutana mashuhuda wa Uhud vile vile jinsi walivyozikwa miaka 80 wajaoza. Na pao kisa kingine ambacho sio cha Abdullah bin Haram nakikumbuka na kukitoa, nimekisoma kwenye baadhi ya vitabu. Mtu mwingine aliwahi kumuotesha mtoto wake kwamba alikuwa alikufa maiti yake akaikosa vitu kama hivyo, au alimzika sehemu ya baharini. Alikuwa ni mtu alikufa baharini, lakini familia yake haikumuona. Sasa watu ikiwa kama maiti sio familia, wanakuwa wanataka kutoa njiani pale pale baharini pale, wakachimba chimba shimo ni wakamuweka toa njiani. Sasa familia yake inamtafuta, amekufa jafa, hawajui wenye mzika hawajui. Allah akampa karama ya kumuotesha mmoja katika familia yake ya mtoto wake, nipo ni sehemu kadhaa kadhaa, maji yananisumbua yananitesa, njooni unisitiri. Allah akamstiri hivyo. Na wanakwambiaga hivi, unaona mtu ukiwa katika kaburi lako unakuwa uko baina yako na Allah, unakuwa uko baina yako, maana yake uko siri, unaomba sitra ya Allah, Allah kustiri. Kuna mtu anasema mimi nataka, je, mitume ndio hawaozagi? Na watu wengine hawaozi kwenye kaburi zao. Kuna watu hawaozi, lakini watu gani hawaozi? Ni watu ambao walikuwa wakiwa kwenye siri wanamchunga Allah. Sasa na siku utakuwa na wewe kwenye kaburi lako siri, Allah anakuchunga. Na inasemekana mmoja katika matabi amesilimu, ametubu, alikuwa ni mtu muovu, mwizi, anaiba masanda. Ghafla toka mkutano msikitini, anasikitika, ametubia. Wewe mwizi, unataka kuiba na msikitini viatu? Akamwambia mimi nimetubia. Kwa nini umetubia? Asa nilikuwa naiba masanda ya Waislamu, nikakutana sanda zote za Waislamu nilikuwa naiba, nikakutana Waislamu wote hawaelekee kibla.
Wenye walikuwa naiba masanda, nikutana Waislamu hawaelekei kibla, na mimi nasikaga watu wanaelekea kibla, nikutana hawaelekei kibla. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa mchungilia Allah tabaraka wa taala siri. Wallahu a'lam.
Nilikuwa na suala lingine.
Naam.
Kwa mfano hakuweza kudiriki mwezi mzima, akawa amefunga mwezi mzima. Sasa ameweza anataka kulipa baada ya Ramadhani, na jinsi watu wanavyosema au mashehe wanavyozungumza ni kwamba mtu akifunga mwezi wa Ramadhani, yani sio kama siku zingine, yani ukifunga wala swaumu au kusali sunna, yani ile sunna yako sio sawa kama miezi mingine. Sasa je, ile nia umekuwa kwa ya kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, lakini Allah akuwezesha ukataka kulipa baada ya Ramadhani, je, sawabu na ile sunna kutaka kudiriki utapata zile zile sawabu? Na je, na tarawih itahesabiliwa? Juu nataka kukamilisha mwezi mzima, tarawih itahesabiliwa kama ni tarawih ya mwezi wa Ramadhani au itahesabiliwa kama ni kiamu lail?
Yaani manake unafika unaweka nia kwenye ile siku utalipa ile qiyamul layl, unaweka nia kama umelipa tarawih.
Yaani ile tarawih tutakuwa tunataka kukamilisha mwezi mzima wa Ramadhani zile ibada, lakini zile specific ibada ni za mwezi wa Ramadhani kama tarawih moja moja yao.
Naam.
Sasa unataka yaani kukamilisha mwezi mzima wa Ramadhani kwa swaumu na zile sunna za swala na tarawih. Je, utalipa zile zile sababu na ni nje ya mwezi wa Ramadhani? Na nia yako ilikuwa ni ya kufunga mwezi mzima, lakini uliambiwa kama ukitaka kufunga mwezi wa Ramadhani unaweka nia ya kufunga mwezi mzima wote. Lakini sasa haukujaliwa kufunga mwezi mzima mpaka baada ya siku labda uko mgonjwa. Ndio suala langu. Malipo itakuwa ni yale yale kama ya mwezi wa Ramadhani. Na ile tarawih itahesabiliwa ni yani ile kiamu ile itahesabiliwa kama ni tarawih.
Kuna hadithi mbili.
Sijui umenielewa swali.
Naam, nimeelewa. Kuna hadithi mbili. Hadithi ya kwanza Mtume anasema innamal a'malu binniyat. Mtu analipa kwa nia yake. Kwa hiyo kama uliweka hiyo nia ya kufunga Ramadhani yote na kama kuna siku hautafunga unalipwa bila shaka hata zile siku utazilipa kama umezifunga Ramadhani. Na hadithi nyingine ya pili, Aisha radhiallahu anha alipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hija, alikuwa aliweka nia kufanya hija ya tamattu, lakini hija ya tamattu ni hija nzito. Ya tamattu ni hija nzito, inashinda zingine, ni bora kuliko za kubakia. Aisha akaweka nia hiyo, lakini hii hija ilikuwa ni nzito kwa sababu inakuwa na tawafu tatu, na tawafu tatu ni ngumu sana. Wanaoshaenda hija wanajua hilo, tawafu tatu ni ngumu kwa sababu kunakuwa msongamano. Sasa Aisha radhiallahu anha akawa ameingia msiku zake, hajamaliza tawafu ile ya nguzo au ile ya kuaga, ile tawafu alwadaa, ile ya wajibu, hajamaliza. Aisha radhiallahu anha hajamaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkutana Aisha amekasirika kweli. Mtume akamwambia Aisha, mbona umekasirika? Aisha akakataa kusema, akamwambia najua labda umeingia msiku zako. Akamwambia hilo ni jambo Allah aliwaandikia banati Hawa wa banati Adam, wanawake wa Hawa au wanawake wa Adam. Akamwambia haina neno, wewe tu nia yako, turudi Madina, utalipwa kwa nia yako ile tamatuu yako, japokuwa hukuikamilisha, lakini utalipwa kwa nia. Aisha akasema hapana, lazima nifanye kitendo na mimi cha tamattu. Wengine wote wanarudi na tawafu, mimi sirudi. Ndio Mtume akalazimika kumgoja, hakwenda Madina, akalazimika kumgoja Mtume. Sasa kumpanua kifua Aisha, kumwambia nenda, utalipwa kwa nia yako. Ni dalili kwamba na mtu akiweka nia kwenye Ramadhani afunge yote akaziwiliwa na sababu za msingi, analipwa ile nia yake. Allahumma tu labda kusema eti ile kiamu yake lail iwe kama tarawih, hilo ndio silijui hilo, lakini kwa saumu bila shaka inalipwa kama ya nani, inalipwa kama saumu ya Ramadhani. Naam, tunamalizia hapo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.